Zangu, tumesikia neno la Mungu mchana huu wa leo ambapo tumekusanyika hapa kusali, tukiendelea kuomba baraka na neema za Mungu katika maisha yetu na shughuli zetu mbalimbali za kila siku, lakini pia tukiendelea kuomba neema za kuendelea kuishi vema katika kipindi hiki cha Kwaresma. Leo hii tunakumbushwa umuhimu wa amri za Mungu katika maisha yetu, kwamba sheria na taratibu ambazo Mwenyezi Mungu ametupatia kama ambavyo alipewa wana wa Israeli, Wayahudi zamani hizo za Musa, kadhalika na sisi pia amri hizo zinatuhusu. Tofauti tu ni kwamba katika kipindi kile amri zilikuwa ni nyingi ambazo pengine hata kukumbuka ingekuwa ni ngumu katika akili ya kawaida ya mwanadamu, japo walipaswa kuzikariri na kutembea wakiziimba amri hizo. Lakini baadaye Musa alikuja kukabidhiwa kibao chenye amri 10. Amri hizo 10 maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu alitaka mwanadamu katika kuendelea kujenga mahusiano yake na Mungu wake na katika kuendelea kujenga mahusiano na wanadamu wenzake, mwanadamu basi azitimize amri hizo, azishike amri hizo na aziishi. Haitoshi tu kuzifahamu amri, lakini lazima tuziishi. Na tunaposema kuziishi, ina maana kwamba zinakuwa ni sehemu ya maisha yetu, zinakuwa ni sehemu ya mahusiano yetu ya kila siku na Mungu wetu na jirani zetu. Kumbe kuna kuzishika amri ambapo ni sawa na kuzitamka, lakini katika kuziishi ina maana kwamba unaziandika ndani ya moyo wako, unaziweka katika moyo wako, na amri hizo zinakuwa na maana kwa sababu zinaongoza mahusiano yako na Muumba wako, zinaongoza mahusiano yako na watu wengine, jirani zetu tunaoishi nao. Kumbe ndugu zangu, Musa anapowaendea wana wa Israeli na kuwaeleza kwamba wanapaswa wazishike amri, kuzitenda ili waweze kumiliki nchi awapayo Bwana Mungu, maana yake ni kwamba kuzishika amri hizo na kuzitenda, kuziweka katika maneno, iwe ndio utaratibu wao wa maisha ya kila siku, kwamba wanapaswa waishi wakiongozwa na utaratibu huo ambao Mwenyezi Mungu amewapatia, ili waweze kuwa sehemu ya ufalme huo wa Mungu ambao amewaandalia, na waweze kufurahia mema ya nchi ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe amewapa. Kadhalika na sisi wenyewe tunapojenga mahusiano mazuri na Muumba wetu, tunapojenga mahusiano mazuri na Mungu, hakuna lolote tunalotindikiwa, hakuna tutakachopungukiwa. Wakati mwingine tunakuwa na imani kwa Mungu, wakati mwingine imani yetu inapata misukosuko, inatetereka, wakati mwingine imani inaweza ikawa dhaifu, wakati mwingine ikapotea kabisa. Mtu akashindwa kuamini, hivi kweli kuna Mungu? Kwa nini napitia haya yote? Kwa nini maisha yangu yamekuwa hivi na hivi? Kumbe ndugu zangu, imani yetu kwa Mungu inapaswa iwepo pale pale, kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba na ndiye anayejua hatima ya maisha yetu. Yale yote ambayo Mwenyezi Mungu ametupangia mimi na wewe, anayajua yeye mwenyewe. Hivyo kubwa na la msingi tunalopaswa kufanya ni kuishi hiyo imani yetu kwa Mungu, na hiyo imani tutaitunza kwa kushika amri zake. Mojawapo ya vigezo vya kufanya hiyo imani iendelee kuwa hai ni kudumu katika kushika amri zake. Tunazishika hizo amri ili nini? Tunazishika hizo amri ili ziweze kutusaidia kutujenga sisi katika imani hiyo kwa Mungu, na ziweze kutupatia nafasi ya kuweza kumtumikia huyu Mungu kweli kwa matendo yetu mema ya kila siku, kwa mawazo yetu mema, na hata kwa maneno yetu mema. Na katika Agano Jipya, ndugu zangu, kama tulivyosikia katika somo la Injili, Bwana wetu Yesu Kristo alikuja kukamilisha Torati na manabii. Maana yake yeye ndiye sheria mpya. Hatuhitaji sasa kuwa na sheria nyingi, lakini yeye ndiyo sheria mpya. Na kwa nini yeye ndiye sheria mpya? Kwa sababu amekutuletea amri ile kuu ya mapendo, mapendo kwa Mungu na mapendo kwa jirani. Ile amri kuu ya mapendo kwa Mungu na kwa jirani imepita hizi amri nyingine zote, kwa sababu unapompenda Mungu ina maana kwamba utamwabudu yeye, Thamani. Sasa zote hizo zinatupa nafasi sisi ya kuweza kumtafakari huyu Mungu, lakini pia ya kuweza kuendelea kuboresha mahusiano yetu na wenzetu, kwa sababu hayo ambayo tunayaishi ni hiyo upendo kwa Mungu na upendo kwa jirani, na huo upendo kwa jirani unaoneshwa katika kushika hizo amri ambazo tumeelekezwa, amri ile ya 4 mpaka ya 10 ambazo zina lengo la kutufanya sisi tuweze kuendelea kuonesha upendo huo wa kweli kwa jirani, lakini pia tuweze kuendelea kuhudumiana na kutumikiana sisi kwa sisi na kuendelea kudhihirisha imani yetu kwa matendo, kwa sababu tunapendana, tunaheshimiana, tunathaminiana. Kumbe ndugu zangu, ili sisi tuweze kuwa sehemu ya ule ufalme wa mbinguni, na tusije tukaonekana ni wadogo. Unajua, unapoacha kushika amri za Mungu unajishusha hadhi, unajiondoa katika ile heshima na hadhi ya kuitwa mwana wa Mungu. Kumbe ili tusije tukaondoka katika hilo, kila mmoja ajitahidi basi kushika amri za Mungu, kuziishi amri hizo, lakini pia kuziishi tu, yani isiishie tu katika kuishi katika utaratibu wa mazoea. Amri hizo ziwe mpya kila siku katika maisha yetu, kama ambavyo neno la Mungu ni jipya kila wakati tunapolisoma na kulitafakari. Na amri hizo za Mungu ziendelee kuwa mpya katika masikio yetu, katika mioyo yetu, ili ziendelee kuimarisha mahusiano yetu na Muumba wetu na mahusiano yetu na wenzetu, na kwa njia hiyo tuendelee kuweka ile hadhi na heshima yetu mbele ya Mungu kuwa ni hadhi iliyo kubwa ya kuitwa wana wa Mungu, lakini pia tuendelee kuweka ile heshima na hadhi tulionayo kwetu sisi kama binadamu, kwamba mahusiano yetu yanaenda vizuri, mahusiano yetu ni mema kwa sababu tunapendana, tunaheshimiana na kuthaminiana, na hivyo hadhi yetu inaendelea kukua na heshima yetu mbele ya Mwenyezi Mungu inakuwa, na kwa njia hiyo kuendeleza ufalme wa Mungu na kuendelea kuujenga kuanzia ndani ya mioyo yetu, katika familia zetu, kwenye jumuiya, kwenye kanisa, kwenye jamii na kadhalika. Tuombe neema.